Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, penzi la Hamisa na Aziz Ki ni la moto kweli kweli. Penzi la Hamisa na Aziz Ki ni la moto kweli kweli. Ndoa yao kiukweli ina furaha. Unajua bwana, unaweza uka oana na mtu alafu kwenye ndoa kukawa kila siku ni kununiana tu, lakini ni tofauti kabisa kwa Hamisa na Aziz Ki. Wao inaonekana wanapendana kweli kweli. Ndio maana hata watu wanasema kwamba Hamisa kanawiri sana kwenye ndoa yake. Ni tofauti na vile ambavyo alikuwa single. Mabadiliko lazima yawepo jamani. Mtu unapoolewa lazima mabadiliko yawepo, either ung'are au ufubae, yani ndoa ikutese au ikupendezeshe, unajua zile. So Hamisa kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti kwenye Insta story video akiwa na Aziz Ki. Hamisa bwana akampiga bonge la kisi. Nitakuwekea video taangalia jinsi ambavyo Hamisa alimpiga bonge la kisi Aziz Ki, alafu akawa anamwambia nipe basi. Sasa sijui alikuwa ameshikilia nini ambacho Hamisa alikuwa anataka kupewa na Aziz Ki, lakini Hamisa bwana anamuongelesha Aziz Ki Kiswahili ili jamaa ajifunze akijue ni Kiswahili sio Kiswahili. Ili jamaa ajifunze akijue, mawasiliano yawe safi, kwa sababu Hamisa kipindi kile ana date na Kevin Swax alikuwa anasema kwamba da, Kiingereza kinataka kuniua jamani, hadi kichwa kinakuwa kinauma kwa sababu ya kuzungumza Kiingereza muda wote. Kwa hivyo Hamisa anataka Aziz Ki akijue Kiswahili kwa sababu unajua tena ndo mume wake huyo. Siku zote watakuwa wote. Kwa hivyo lazima communication isiumize kichwa mwenzake. Kwa Hamisa hataki kuumia kichwa, anataka maisha yake yaende safi. Tusikilize hapo jamani hiyo video.
Mwa. Nipe basi. Mwa. Nipe basi.